إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أحبابي في الله، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia miongoni mwa wale ambao walioweza kuhudhuria katika siku hii tukufu katika wiki, siku ya Aljumaa, na tukiwa ndani ya mwezi ambao uliobarikiwa kwa kheri zilizomo ndani yake, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotoa bishara kwa masahaba kwa kuwaambia kwamba baada ya kuulizwa kwa nini ya Rasulullah unafunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, jibu lake alisema huu ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika nao. Kwa hiyo mimi napenda kufunga ndani ya mwezi huu kwa sababu mwezi huu ndani yake ni mwezi ambao matendo ya waja hurufaishwa kwa Allah, turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Ndani ya mwezi huu matendo yanarufaishwa kwa Allah, Bwana wa viumbe wote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeye anapenda matendo yake yarufaishwe akiwa amefunga. Lakini vile vile mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao mema tunayoyatenda ni kwa ajili ya istidad li Ramadhan, kuiandalia Ramadhani ambayo iko karibu nasi. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi ambao una fadhila, tunatakiwa tukithirishe kufunga ndani yake. Khutba yetu ya leo tunapenda kukumbushana kunako misingi mitatu ambayo inampasa kila Muislamu aijue, na ni jambo la wajibu kwamba lazima miongoni mwetu sisi wote tuijue misingi mitatu hii. Misingi hiyo ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuijua dini hii ya Uislamu bil adilla, kwa dalili kwamba hii ni dini ya haki, na vile vile kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo misingi hii mitatu ambayo ni adhima, ni ususin matina, ni misingi iliyo madhubuti ambayo alaiha madaru dinillah, Mzunguko wa dini yote ya Allah subhanahu wa ta'ala inazunguka katika misingi mitatu hii, na hii ndiyo misingi ambayo ni murtakiz, ambayo inampatia mtu saada, utukufu wa kweli hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu wetu hapa duniani tutaupata kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani na ni lipi ambalo linastahiki kufanyiwa yeye Allah, na kwa kuijua hii dini yetu, kweli dini yetu ni ipi uhakika wake, na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ukweli wa kumjua na kumsadikisha kwamba yeye ndiyo anayestahiki kusadikisha. Ahbabi fillah, uwajibu wetu sisi juu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua dini na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo ambalo ni la lazima. Lazima tuwe na ilmu nalo jambo hilo, na vile vile hata kwa matendo tuhakikishe kwamba matendo yetu tukiyatenda tunayatenda kwa mujibu wa vitu hivi vitatu. Arridha billah rabban, ni kule kuridhia sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wetu. Wa bil islami dina, na kuridhia Uislamu kwamba ndiyo dini yetu. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan, na kuridhia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wetu. Ahbabi fillah, hadhihi al-usul al-azima, misingi hii ambayo iliyo mitukufu haiwezi ikapatikana kwa mtu kuweza kuipata hasa ile ladha ya iman pasi na kuwa ni mwenye kuihakiki kisawa sawa misingi hii kuijua. Huwezi kuwa na ladha ya imani wewe ya dini yako kama humjui Mola wako subhanahu wa ta'ala haqa al-ma'rifa, ukweli wa kumjua. Huwezi kuwa Muislamu wa kweli wa iman kama huijui dini yako ukweli wa kuijua, na huwezi kuwa Muislamu wa kweli wa dini hii kama humjui mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza sisi kwa kutuonyesha kwamba haya tuliyoyataja ni masala muhimu na ya msingi kwetu sisi, kwa kutuambia dhaqa ta'mal iman, ameonja kweli mtu tamu ya iman, ile ladha ya iman. Man radhiya billahi rabba, kwa yule aliyeridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wake. Wa bil islami dina, na akaridhia kwamba Uislamu ni dini yake. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, na yule aliyeridhia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Masala matatu haya, thalathatul usul, misingi mitatu ni wajib kwetu sisi kuijua. Maarifatullah, kumjua Allah, ukweli wa kumjua, umjue Allah ni nani, uingize ndani ya nafsi yako, useme Allah khalaqana wa razaqana, Allah ndiyo aliyetuumba na ndiyo aliyeturuzuku sisi. Haya unayoyasema yatoke katika moyo wako hakika kwamba una hakika umeumbwa na Allah, una hakika kwamba Allah ndiyo anayekuruzuku, si mganga wala si yoyote. Na katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala huku huwe umeyakamilisha yale yote ambayo yanatakiwa yaelekezwe kwa Allah. Atawakkul, umtegemee Allah, uwe na al-inaba, ujikurubishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Uwe na isti'ana, msaada wa jua wote unaotaka kwa Allah. Istighatha, masala yako mazito yote unaelekeza kwa Allah. Alkhawf warraja, hofu yako, matarajio yako yote uwe umeelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilman, hali ya kujua kwamba mimi ndo natakiwa nimuogope Allah, ukweli wa kumwogopa. Mimi natakiwa nimtake msaada Allah, ukweli wa kumtaka msaada. Natakiwa nitegemee kwa Allah, ukweli wa kutegemea. Si yawe ni maandishi tu kwenye magari yetu na majumba yetu na mapambo ya sitting room zetu, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni nembo, ni neno limetengenezwa likawekwa sijui marumaru na nini, ukiingia ni taa ya wakati hasbunallah wa ni'mal wakil. Wakati huu amemuingiza mganga ndani ya nyumba yake, kwamba mambo yake hayamuendei vizuri, na huko ametundika kwenye nyumba yake, kwenye gari yake, hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na ndiyo neema wa kutegemewa. Alaihi tawakkalna, kwake yeye tumetegemea kweli. Iyyaka na'budu, wewe ndiyo tunakuabudu kweli. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiyo tunataka msaada, ni kweli. Kwa hiyo man radhiya billahi rabban, mwenye kuridhia kwamba Allah ndiyo mola wake. Kuridhia kweli si kwa mdomo, ni kuridhia kwa moyo wako, na yale yote yanayohusiana na Allah ikawa wewe ndiyo umeyaweka mbele. Ahbabi fillah, dhaka ta'ama al-iman, kweli atakuwa ameonja tamu ya iman. Man radhiya billahi rabban, yule atakayeridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wake, wa bil islami dina, na Uislamu ndiyo dini yake, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, na atakayeridhia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wake. Ahbabi fillah, katika hadithi aliyoipokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala lahu, alisema kumwambia Abu Sa'id, ya Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, man radhiya billahi rabban, yule atakayeridhia kwamba Allah ndiyo mola wake, wa bil islami dinan, na akaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yake, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan, na atakayeridhia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye nabii wake, asema wajabat lahu aljanna, imemuwajibikia mtu huyo pepo. Subhanallah. Uwe na ridhaa, kanaa ya moyo, Allah anakutosha. Ukawa na ridhaa na kanaa ya moyo kwamba Uislamu ndiyo dini yako, yaliyoamrishwa na Uislamu na kufunzwa wewe ndiyo ya kushikamana nayo. Na pia ukageuka upande mwingine ukasema, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananitosha, ndiyo mtume wangu, namswadikisha yeye, namfuata yeye kwa kila yale ambayo aliyoniamrisha katika dini hii. Wewe umenadi saada, umeokoka, umefaulu. Wajabat lahu aljanna, mtu huyo itamuwajibikia pepo. Qal Abu Sa'id, rawi anasema Abu Sa'id akasema, fakultu a'idha alayya ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume, hebu yarudie tena maneno hayo uniambie mimi. Wafasiri wa hadithi wanasema ile ni raha aliyokuwa ameisikia Abu Sa'id kwamba atakayeridhia Allah kwamba ndiyo Mola wake, Uislamu ndiyo dini yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wake, imemwajibikia pepo. Amwambia aidha ya Rasulullah, yarudie tena ewe Mtume, niyasikie vizuri, niyahifadhi ili niweze kuyafanyia kazi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akayarudia Kumweleza Abi Said, hadhihi alkalmat waqa'at fi qalbihi, maneno haya yaliingia ndani ya moyo wake, yalipenya mauqian adhiman, yani yalionyesha kwamba ni tukio kubwa kwake. Ndio akamuuliza Mtume, akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kuyarudia. Ahbabi fillah, maneno haya matatu, kuridhia Allah ndiyo Mola wetu, na kuridhia Uislamu ndiyo dini yetu, na kuridhia Muhammad ndiyo mtume wetu. Haya ndiyo maneno pia ambayo mtu ataulizwa pale anapoingizwa katika kabri yake. Indama yudraju almayit fi qabrihi yusalu an hadhihi alusul. Ukiingizwa wewe ndani ya kabri, utakayoulizwa ni mambo matatu haya, kama fi almusnad wa ghairihi, kama ilivyokuja katika Musnad ya Imamu Ahmad na katika vitabu vingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Bara radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akataja ile hadithi ni ndefu, wa dhakara alhadith, akataja hadithi, wa fihi, na ndani ya hadithi kuna maneno haya, fayatihi malakan, yule aliyeingizwa katika kabri tuliyemzika sisi atajiliwa na malaika wawili, fayujlisani, watamkalisha yule maiti ndani ya kabri yake. Fayaqulani lahu, na watasema kumwambia mtu huyo ambaye ni mu'min, man rabbuk, ni nani wewe mola wako? Mu'mini huyo aulizwa ni nani mola wako? Fayaqul, atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Ameyatamka huyu mu'min kwa sababu kule tayari radhiya billahi rabban, ameridhia kwamba Allah ndiyo mola wake. Atasema rabbi Allah. Fayakulani lahu ma dinuk, na watamuuliza wale malaika wawili tena kumuuliza mtu huyo, ni ipi dini yako? Fayaqulu dini alislam, watasema dini yangu mimi ni Uislamu. Fayaqulani lahu, watasema kumuuliza tena, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ma hadha arrajul alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu mtu ambaye aliyetumwa kwenu nyinyi? Nyinyi mwaitakidi ni kama nani huyu? Fayaqulu huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam, watasema huyu ni mtume wa Allah. Angalia, mu'min atasema ni mtume wa Allah. Ni mambo mangapi hayo? Mambo matatu ambayo ataulizwa. Wa fihi annahuma yusalani alkafir an hadhihi thalath, na pia kuna dalili kwamba hata kafiri naye ataulizwa maswali matatu haya. Fayaqulu ha ha la adri, kafiri atajibu mimi sijui. Angalia mu'min, umuhimu wa msingi wa mambo matatu haya tutakayoulizwa hapa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wewe ni mpenzi wa Mtume uliyekubali kwamba umeridhia billahi rabban wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Umeridhia hivyo. Mtume ndiyo amesema utaulizwa maswali matatu hayo. Jiulize wewe, lile ma imamuka linatoka wapi? Ma qiblatuka linatoka wapi? Ma ikhwanuka linatoka wapi? Ujiulize wewe ambaye wapigana na watu kabisa. Mtu akikwambia hili jambo bwana halifai, wasema hili lafaa bwana. Haya lafaa vipi? Tumefundishwa hili bwana. Wakazana tu, faqul Allahu rabbi Muhammad nabii wal Qur'an imami wal Kaabatu kiblati wal muslimina ikhwani. Nani kakwambia? Na mtume akwambia ni maswali mangapi? Matatu. Sasa ujue nani kakuwekea? Maadui wa Uislamu, Mashia ndio wametuwekea yale mengine ambao sisi twapigana na watu. Waja mtu huyu maiti kasomewa lakini hapa ndio hajasomewa. Soma Na kibri kabisa. Yule uliyeridhia Mtume Muhammad ambaye ni mtume wako ndiyo aliyekufunza wewe kwamba mkimaliza kuzika, Mtume alikuwa akisimama akisema istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasallu lahu tathbit, na mumutakie uthabiti huyu, wa qawli fa innahu alana yusal, huyu ataulizwa sasa hivi, ataulizwa muda si mrefu, sasa hivi ataulizwa huyu. Haya ndiyo ya msingi, wewe utakiwa uyajue ulioridhia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wako, kakufunza haya. Haya mengine ukayatafute wewe, umefunzwa na nani? Mimi mmesema umefunzwa na Mashia. Kwa nini? Kwa sababu vitabu tunavyovitumia vya kusomea talqini ni vya Mashia. Dalili, fungua kitabu hicho mwanzo au mwisho kule, utaona nadi Ali ya madhharul ajaib. Muite Ali tu wewe, ni madhhari ya ajabu. Tajiduhu aunan laka fi nawahib, utamkuta Ali anakusaidia kwenye shida. Min kulli hammin wa hammin sayanjali, matatizo yote yataondoka. Biwilayatika binubuwatika, kwa utume wako ya Muhammad, wa biwilayatika, na kwa uwalii wako ya Ali, ewe Ali, adrikni, nipe. Hawa nkina nani? Mbashia. Wapingana na kauli ya Mtume kwamba wewe ukiridhia Allah ndiyo Mola wako na Uislamu ndiyo dini yako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wako, wajabat lahu aljanna, umewajibikiwa wewe pepo. Na maswali haya ndiyo ambayo nitaulizwa mimi na wewe siku ya Kiyama, siku tukiingizwa katika kabri. Ndugu zangu waumini, lazima tuwe na inaya, tuyashike maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni mafunzo tuliyofunzwa, na kwa ubora ya maneno haya tukawekewa mpaka kwenye adhkari za kila siku, kwa hadithi aliyopokea ambayo katika Sunan ya Abi Daud an Thauban radhiyallahu anhu khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Thauban ambaye ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala hina yusbihu, yule atakayesema wakati amepambaukiwa na asubuhi, wa hina yumsi, na wakati kachwewa na jua, thalatha marat, akasema mara tatu, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula au nabiyya. Mwenye kusema maneno haya, kana haqqan ala Allah an yurdhiyahu yawm alqiyama, mtu huyu ana haki siku ya Kiyama Allah awe radhi na mtu huyu. Asubuhi kwenye adhkari zako sema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Mambo mangapi? Matatu ambayo yamewekwa kwenye adhkari ili uyakumbuke, si ukumbushwe na mtu. Baada ya kuwekewa tani za michanga uje ugereshwe na mtu eti amwaga ndoo ya maji pale, tena aja kwa kibri, mwalimu, mwaga mwaga hapo maji, eti amuonyesha kwamba Wahabi ndio asotaka. Si uulize, na nyinyi mmesoma katika Riyadhul Badia, mmesoma katika vitabu hivyo kwamba je, yale maji yamwagwa kwa ajili ya nini? Usema yale maji yanamwagwa kwa ajili ya nchi zile ambazo mchanga wake unapeperuka laini. Saudia majangwani wanamwaga yale maji ili ufanyaje udongo ushikane. Sisi tuambiana yale maji yakimwagwa yenda mpaka kwenye sikio kule ndio yamzindua yeye. Ah, jamani, kopo moja, ndoo moja, tani yote ya mchanga ifike huko. Lazima tukiridhia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nabii wetu, tuyafate mafunzo yake na maneno yake na tuyashikilie na tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao ni wenye kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wetu.
Na atujalie katika wale ambao ni wenye kuridhia kwamba Uislamu ndio dini yetu, na pia atujalie katika wale ambao ni wenye kuridhia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wetu. Wa qulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, ndugu zangu katika imani, tuondoke tukifahamu kwamba ni jambo la wajibu kwetu sisi maashara al-umma Waislamu tujue kwamba tuna kitu ambacho ni cha thamani, tuwe na inaya nacho, tukifanyie kazi, tukibebe, kwa sababu ndiyo imani ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Tujaddidi imani zetu kwa maneno haya ambayo ndiyo maneno ambayo tutaulizwa sisi baada ya kulazwa katika kabri zetu, na huwezi kuyajibu kwa kuwa umeyasoma. Utayajibu kutokana na uchamungu wako na imani yako ulivyoyaamini. Ni wangapi tu wanaosema tu kwa kutamka tu, radhitu billahi rabba, nimeridhia Allah ndiyo Mola wangu, hana lolote. Yeye ni tofauti na Allah, mshirikina, mtu wa bid'a, muovu. Wa bilislami dina, asema Uislamu ndio dini yake, lakini hajigambi na Uislamu, bado enda tetea dini za watu wengine. Hajamaliza kujenga misikiti na madrasa, wanaenda kujenga makanisa. Lengo nini? Ni kutaka umashuhuri. Ridha nas ghayatun la tudrak, radhi za watu ni jambo ambalo huwezi ukalipata hata siku moja. Na kule ni kutaka umoja, wahdatul adyan, kwamba dini sisi zetu ni moja. Hakuna dini kuwa moja. Allah ashatuambia lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na wao wana dini yao. La tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Huwezi kumkuta kweli mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu anawafanya vipenzi wale wanaompiga vita Allah na mtume wake, alafu akawasifu kwamba hawa mapadre, maaskofu hawa ni watu wazuri, wanaheshima kuliko sisi Waislamu. Sema huna heshima wewe, lakini Uislamu una heshima zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo mimi nimeletwa kuja kuwafunza nyinyi tabia nzuri. Kwa hiyo huku kote ni kutaka dunia na radhi za watu. Hakuna wahdatul adyan, umoja wa dini hakuna. Na mtume hakuishi hivyo, aliishi kwa huruma na kutenda mema katika dini yake, ili wale wengine nao waijue uzuri wa Uislamu. Na ndio maana yule mtoto wa Kiyahudi alipoumwa kwa kuishi na mtume, mtume alipokuja kutaka kumtamkisha neno la shahada, mtoto alishangaa, mwangalia babake. Baba akamwambiaje? Ati Abal Qasim, mtii huyu baba yake Qasim ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akatamka shahada, ikawa ni mwisho wa maisha yake, akafariki. Leo mwenda makanisani, mashehe nyinyi mwatafuta nini? Alafu mtu aje asema sio sisi bwana, hatukumtuma. Hamkumtuma huyu wa jana, yule mliye naye na mkampa cheo cha mkoa, kila siku enda makanisani, mbona hatuoni barua zenu? Mkasema kwamba hawa kweli hatukuwatuma, sio? Jana nimezungumza mahala kalima nikasema, ikiwa hamkumtuma mtu fulani ambaye mliyesema kenda kanisani na mkaandika waraka pia hatuuelewi, andikeni muweke nembo pale kwamba baraza la Waislamu BAKWATA haliko pamoja na mtu huyo. Mkituandikia barua hiyo na mtuandikie na barua yule wa Dar es Salaam, naye huyu anakwenda kanisani pia hatuko naye. Waislamu vipi? Alafu eti ndio tuwafuate wawe na mamlaka ya kutuambia sisi ndio wenye haki ya kutangaza mwezi, ya kutangaza kila kitu. Watu wenyewe ni hawa.
Ambao dini yao hawaielewi, hawaelewi vipi wameridhia Allah ndiyo Mola wao, Uislamu ndiyo dini yao. Haiwatoshi Uislamu, bado wataka kujiingiza kwa watu wengine na kubadilisha maneno. Haleluya, eti maana yake nini? Ni Allah. Manabahaka hadha. Ahbabi fillah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na Allah, tushikamane na Uislamu, tushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Ya ayyuhal Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.